Yo, what up people? This is ZaidiyanusuOJ. Yo, welcome back. Karibu katika Let's Talk Show ambayo inaenda kupitia ZaidiyanusuOJ YouTube channel kila wiki. You already know it's your boy OJ from 254. Na ndani ya studio hapa niko na mwanangu kutoka 254. Ni mmoja kati ya watu ambao nakubali sana. You already know, kama unavyojua amefungua studio yetu kwa mara ya kwanza kabisa, au sio? Ametimba hapa Zaidi ya Nusu Studio. Tutakwenda kupiga mastori. Kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba we are here. We are here to stay, alright? Kwa hiyo tunapiga mastori hapa kila Jumapili. Cha msingi ni kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell kwa sababu mastori hapa ni kila Jumapili. Kwa sababu Jumamosi tunaachia darasa huru, wale wapenzi wa darasa huru unaweza kusubscribe pia hapa kila Sunday and Saturday. Hapa hakukaliki yani, au sio? So I'm in the building hapa na mwanangu kutoka 254. Tutakuwa tunapiga mastori pia, au sio? So karibu sana brother. Najua safari najua imekuwa mrefu sana lakini sio kesi bana.
Thank you, thank you.
Cha msingi umefika, au sio? Karibu sana bana.
Kabisa, si unajua mimi na swara bana.
Au sio? Karibu sana bana, karibu sana.
Kabisa. Nimeshukuru bana, nimeshukuru bana.
Mara mwisho kuonana ilikuwa lini vile mimi na
Kama sijakosea it was 2016 bana.
2016?
Kabisa. Tukiwa tunapambana tu pale maskani tu pamoja tu.
2016. Bana we, ndo kama hivyo. It's a blessing bana. Hii ni blessing sana na mimi nashukuru kwa siku ya kwanza kabisa tumekuwa na mshikaji ambaye ai ni mwanangu, au sio? Mimi mwenyewe na nice sana bana. Karibu sana bana, karibu sana bana.
Wallahi nimeshukuru sana.
So kuna vitu vingi tutaongelelea na I'm sure mtazamaji wetu na msikilizaji, kwa sababu hii inaenda kwa platform zote, Boomplay, Spotify pamoja na iTunes.
Nimeshukuru.
Alafu ukizingatia YouTube kabisa ndio kabisa inakwenda kama video, lakini kwenye hizi platform zingine inakwenda kama audio. So unaweza tu kunicheki kwenye hizo platform zote, ukaweza kunifollow pia na ukapata audio zote, na pia YouTube tunadondoka na video kabisa, au sio? Cha msingi ni kumake sure umesubscribe to be a one of our family, au sio? Hicho ndio kitu cha msingi zaidi. So brother man, hapa tunaanzaga mwanzo na intro. Mimi nataka uwaambie we nani, alafu unakaa vipi, alafu ndo tuendelee na mastori, au sio? Kwa sababu it's a weekend, ni siku ambayo lazima tupige mastori na kila mtu interact na sisi, au sio?
Kabisa.
So karibu sana bana,
Nimeshukuru sana, naona studio sio mbaya, studio nzuri naita. Na kila mmoja pia anakaribishwa yani kuingia hapa ndani, sio?
au sio bana?
Ya, kila mmoja unakaribishwa hapa Zaidiyanusu Media OG.
Kabisa kabisa bana. Kabisa na usisahau kwa wale wote ambao pengine wanataka kupiga mastori na mimi, nambari yangu ya simu ni ile ile +254 726 36 72 63.
Ya
Unaweza kunicheki WhatsApp ukaja hapa tukapiga mastori kibao. Yaani hii ni kila weekend, au sio? Cha msingi wewe ni kumake sure umenicheki tu kupitia WhatsApp ama umefollow page zangu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unadondoka hapa tunapiga mastori kinyamwezi, au sio?
kabisa kabisa. Nadhani unanitambua kama Ismafaki, hilo ni jina hilo la mtaani.
Yeah, sure.
Lakini kuna jina la kutafuta unga wananiita Mr. Squash.
Sasa Mr. Squash, mwenye nalisikia leo, mbona hujaniambia bana?
So unajua si kila kitu utakijua ndugu yangu, lakini wale madua ambao wako hapo wanaweza jua hiyo Mr. Squash ni kutoka kwa wapi.
Bana, sasa bana. Nakubali Mr. Squash, you already know Mr. Squash, tuko naye in the building hapa from 254, so it's my homeboy. Na tutakuwa tutakwenda kupiga mastori mawili matatu. So brother, iko hivi. Hapa kuna maswali masita au sio? Kuna maswali sita hapa. Na katika maswali yangu bana, mimi nitaka uchague katika 1 mpaka 6 namba yoyote ile ambayo utachagua ndio swali la kwanza nakuulizia, au sio?
Kabisa.
Katika swali lolote lile ambalo utaliuliza tutakomaa nalo mwanzo kima story, tutapiga nalo story, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo katika maswali sita, 1 mpaka 6, na mimi unachagua gani?
Nipe 4.
Kupe 4.
Kabisa.
Sasa kwa nini 4 mwanzo?
Si unajua pia ni kuanzia namba 1 mpaka 4 ni namba nzuri hizo. Hizo namba 5 ni namba za wahuni.
Sasa katika swali langu la nne linaniambiaje hapa? Kitu gani unaona ungekuwa nacho ungekuwa tajiri sana? Yaani unajua kuna mtu ukimwangalia hivyo Jose, huyu jamaa angekosa kitu fulani huyo angekuwa songo mmoja balaa, yani ajabu. Sasa wewe mtu akikuangalia hivi au wewe mwenyewe ukijiangalia, unajua na kitu gani ambacho ungekuwa nacho wewe? Ungekuwa kubonge la star, yani tajiri, ingekuwa sasa pelekana na kina Bill Gates, kina watu wakubwa wakubwa wale wenye senti zao. Sasa wajihisi ungekuwa kuna kitu gani labda ungekuwa kuna yeye pia miongoni mwa wale jamaa mamilionea nini?
Nadhani kitu ambacho ningesema ni upande wa kazi.
Kazi eh?
Ningekuwa na kazi nzuri yani ningesema yani nafanya kazi kwa serikali ama ningekuwa player wa kucheza majuu Real, Chelsea, hapo basi ningesema ningekuwa nashindana nao kwa sababu mimi pia ni mwenye bidii sana. So na imani bidii yangu pia ingenifikisha mbali.
Au sio?
Ndio.
Kizazi sana bana, hiyo fresh. Sijui saizi hauna kazi ama nini?
Nashukuru kile nilicho nacho napata alhamdulillah.
Sasa si unayo kazi, mbona hujakuwa tajiri?
Lakini si kenye kiwango kile ambacho wewe unataka kufikiria. Kile ninachopata nasema alhamdulillah utapata.
Au sio?
Siwezi mtoa Mwenyezi Mungu shukurani, kile ninachopata alhamdulillah, lakini kuna kiwango cha zaidi yani kama vile maplayer ambao wanacheza timu za nje, naona.
Lakini pia ujue sio eti ukiwa na kazi ndo ushakuwa na nini bana. Mimi siamini katika eti ukiwa na kazi ndo ushakuwa na hela nyingi ama nini. Lazima kuwe na kitu mbadala wafanya bana ambacho kuingizia pesa, kwa sababu watu wengi wana kazi lakini bado utaona wako pale pale yani, au sio? Sasa mimi okay, wewe una kazi, ushapata kazi kama hii. Sasa niambie kitu gani kitakufanya uwe tajiri kwenye hiyo kazi? Maana kama ni mshahara utapata mshahara, na wenyewe wakwambia, matajiri wenyewe wakwambia hauwezi kuwa tajiri na mshahara. Yaani ule mshahara huwezi kufanya wewe ukatajiri. Kwa hiyo lazima kuna kitu extra fanya ambacho kitakufanya wewe uwe sonko, miongoni mwa wale masonko. Hata kama matajiri unaona matajiri, sidhani kama wameajiriwa ndo wakafika pale ambao wamefika.
Lakini kitu mimi nitakwambia ni akili. Ni akili. Unajua unaweza kuwa na pesa nyingi lakini ukakosa maadili, ukakosa kujipanga.
Kabisa.
Lakini unaweza kuwa na pesa kidogo lakini ukajua kujipanga.
Sio.
Unaona? So kile ambacho utakachokipata kitakuwa ni kingi, basi utakuwa ni rahisi kwako wewe kujipanga. Unaona?
Aha.
So unaweza kuwa una pesa, umejipanga, unafungua biashara, unafungua miradi, unafanya kila kitu, yani mambo yako yanaenda vizuri. Sasa mimi naona utajiri unakuja hapo.
Kabisa.
Lakini unaweza kuwa una pesa lakini unaziharibu kwa vitu vingine. Unaona, wewe ni kukodisha magari, kubadilisha tofauti tofauti, unaona?
Aha. That's fine bana.
Sasa
Unajua watu ndo life yao, kuna watu lifestyle yao ni hivyo, mtu anataka vitu hivyo. Unajua ukifanya kazi mwisho wa siku unataka ujiridhishe.
lakini ni kupoteza muda. Ni kupoteza muda.
Aha.
Unajiridhisha lakini pia unajua muda unakwenda. Sasa ni wewe mwenyewe lazima ujue. Unajua inafika mahali pia mwili unachoka, unahitaji kupumzika.
Kabisa.
Sio? So inahitaji umepata nafasi nzuri, kipato kinaingia ni kizuri, unafanya miradi ambayo unajua ni miradi itasimama, hata ukija kusema sasa pale imebaki, acha na watoto niache watoto wangu waendeleze, hapo ni sawa.
Sawa sawa bana. Umetisha sana bana, fresh sana bwana Ismail.
Yeah.
Atuambia bana yeye kitu ambacho yaona angekuwa kunacho ambao ni kingemfanya akawa tajiri, bonge la tajiri katika mitaa yetu, tungekuwa tukae tukapumua. Sema angekuwa na kazi nzuri, au sio? So kizazi sana, mimi nime appreciate bana. Naambia katika namba 1 mpaka 6 unachagua gani namba nyingine tuko nayo?
Nipe namba 6 ya mwisho sahihi.
Namba 6.
At least namba 1 isisikie wivu pia, lazima namba 6 pia hii.
Sasa namba 6 asemaje? Utajisikiaje bwana ukijua babako unayemjua ni babako kwamba sio babako mzazi? Unajua saizi kuna kitu fulani kina trend sana pande za East Africa huko. Kuna jamaa fulani mamake kama alimtoa nishai akamwambia nini, unajua nini, basi yule mshua wako bana sio mshua wako. Au sio? Yule mshua wako sio mshua wako, wewe mshua wako ni mtu fulani alafu alituna.
Ndio.
Au sio? Sasa utajisikia vipi bana mkubwa akuchane bana, unaona yule budako? Basi yule si budako yule. Situation ikikupata kama hivyo utajipata vipi?
Lakini nitasema unajua dunia ni duara. Hayo ni mambo ya kawaida. As long kama ni mzazi nimeishi naye na amenilea, nije niambie, unajua wakati ya ugomvi wa baba na mama, mimi mtoto siwezi ingililia. Unaona, sasa kama baba na mama walikosana na yule baba mimi alinisaidia kiupande wake, basi mimi sina ugomvi na baba, ugomvi uko kati ya baba na mama.
Kweli. Sawa, yule baba alikulia, lakini ujue mama ashakuchana kwamba huyu si baba yako huyu.
Ndio. Ndio. Tamwambia basi aniambie babangu ni nani?
Babako ashatuna.
Basi kama ametangulia mbele za haki, basi yule pia ni babangu wa kambo. Amazio.
Babako kama kivipi? Babako akukulea sio?
Sasa ni babangu akunilea, si ndio huyo baba wa kambo bana? Baba mzazi kashafariki, sasa yule ni baba wa kambo.
Sasa hii situation kama hizi ukijipata unaweza kujisikia vipi? Maana ama let's say sasa wewe ndio ule baba. Au sio? Hii ujue inaenda mara mbili. Either wewe ni mtoto ama wewe ni ule baba.
Ndio.
Sasa kama wewe ni ule baba, mtoto aje kwambia basi unajua nini?
Ndio.
Yule mtoto si mtoto wako wewe. Alafu kiangalia sasa mtoto ndo ashatoboa, ashapiga matobo, ametoboa na mtonyo kishenzi.
Ndio.
Au sio? Ana hela.
Ndio.
Sawa? Sasa hapo ana pesa alafu ndo maza yakwambia nini? Basi yule mtoto si mtoto wako. Wewe itabidi ubadilishe njia bana. Mimi tuache na amani kabisa. Ukiwa kama baba sasa.
Itakuwa imeshakuwa sasa, una budi, lakini mother atakuwa amenizengua, amenichezea karata bana.
Ujue mtoto ana senti hapo kinyama saa hizo.
Lakini ni zake, ni zake. Unaona, unajua muhimu ni kuleta duniani. Ufanye kile ambacho wastahili kufanya. Unajua pesa zako ni pesa zako, au sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa ni wewe mwenyewe akili kichwani kwako, ni kitu gani ambacho nastahili kumfanyia babangu.
Sasa uamuzi unaweza kuchukua gani wewe? Unaweza kuchukua uamuzi gani? Tuseme kama wewe ndo baba. Pap. Utachukua uamuzi gani?
Nimesikia kuwa yule si mtoto wangu.
Si mtoto wako bana huyo.
Nitashukuru kwa sababu nimejua ukweli kuliko kusikia kwa majirani.
Umejua ukweli after miaka kama 30 hivi.
Itaniuma, itaniuma brother, itaniuma, lakini sitofika hatua mimi ya kunywa sumu bana, kujitoa duniani. Kisa na maana kuwa nimesikia si ni vitu ambavyo viko, ndio, ni vitu ambavyo viko, lakini nitashukuru zaidi ya hakuna zaidi nyingine ya kushukuru, maanake ushajua ukweli.
Ni mtoto wako, si mtoto wako. Au sio?
Unajua kitu kizuri ni umejua ukweli, sio?
Kabisa kabisa. Kabisa. Haina noma. Sasa ndo kama hivyo basi, watuambia wewe ukishajua ukweli inabidi ujichukue good time kama vipi fresh, amna lawama na mtu, sio?
Kabisa. Unajua muhimu ni kujikubali, lazima ujikubali.
Haina noma, safi kabisa.
Ndio.
So tunaendelea bana kupiga mastori katika zile namba zetu 6 bana, zimebakia 4. Chukua maana zingine unaambia wachukua namba 2.
Nipe namba mbili, nipe namba mbili zaidi ya nusu.
Sasa baba, katika namba 2 bana, ni nchi gani ambayo unatamani kwenda? Alafu unaona da nchi kama hizi mbona hazijulikani, alafu mbona kama mimi nataka kwenda huku. Ushanisoma, unaona kama katika Afrika kwa mfano nitakupatia kuna viji country vingine huku vajiita sijui viko chini chini huku, viko kama takataka huku down down Afrika upande wa chini huku kuna kina Sao Tome de Principe, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna viji country kama vile havijulikani.
Ndio.
Mimi huwa natamani sana kujua story ya zile country na natamani sana kuenda siku moja, au sio?
Ndio. Ndio.
Na kuna country nyingine pia inaitwa Maldives. I think yeah, Maldives, yeah, ile ni country ambao watu wengi sana wanaenda kule kujibamba, yani kujivinjari nini, kurelax kule, lakini nini ni nchi ambayo haizungumzii sana pia.
Maldives Islands, sio? Ndio, ndio. Ndio, kujivinjari, ndio, kweli kabisa.
Na hata ukizingatia katika YouTube, by the way, hii ndio country ambayo ina revenue kubwa sana upande wa YouTube.
Ndio. Ndio.
Maanake YouTube wana revenue zao za payment, so Maldives country ambayo inaongoza kwenye revenue za YouTube. So ukiondoa country yako ile ambayo umezaliwa, the motherland, ukiondoa hiyo, kuna country gani nyingine ambayo natamani mimi labda hii inaweza kwenda ama natamani kwenda either kikazi ama unaweza kwenda labda likizo tu nini na nini?
Ndio. Ndio. Nitasema mi natamani kwenda kuhiji kabisa.
Uhiji, Maka, Saudia huko, au sio?
Kabisa. Hapo hiyo ndio kitu ambayo mimi natamani sana.
Au sio kizazi sana.
Lakini hizo kwenda sijui wapi kwengine.
Kuna ile bana kwenda kuangalia, unajua kuna ile
Kwenda kuangalia ndugu yangu ni tofauti. Kwenda kuangalia ni tofauti.
Si watembea, kuna kutembea bana, matembezi, mtu ajisikie ende akatembee.
Nitakwenda kutembea wakati nishafika kile ambacho kwa nakihitaji. Nataka kwenda kuhiji, nikienda kuhiji basi mengine baadaye.
Alafu au sio? Ni fresh.
Maanake hiyo ni kitu ambayo iko katika moyo wangu, ni kitu ambacho nimekitamani sana kwa muda mrefu since nimekuwa mdogo, natamani, nasikia tu naimba madrasa nini, naenda kahiji Maka nini, vitu kama hivyo. So nimekuwa sahii ni kitu bado ambacho nimekuwa nikikitamani na mpaka sahii nimefika pale ambapo nimefika, bado natamani, na inshallah na imani nitafika zaidi ya Mungu. Ndio hiyo.
Inshallah, inshallah, inshallah. Jibu lako liko kidini sana. Unakuwa wewe ni mtu wa hamsu salawati, mashallah.
Alhamdulillah, nashukuru, nashukuru.
Mashallah.
Shukran bana, shukran, shukran kabisa.
Vizuri, unajua kila kitu kimweka Mungu mbele fresh kabisa, au sio?
Unajua mwanadamu ujafa hujaumbika.
Kabisa kabisa bana.
Ndio
Hata wewe unayetutazama bana hapo, kitu chochote unachokifanya tanguliza Mungu kwanza, au sio? Kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mungu anakufanya unapumua, Mungu anakufanya unaishi na watu vizuri, na Mungu anakufanya unakuwa hivyo ambavyo uko saizi. Hivyo ambavyo uko unataka ushukuru. Kuna mtu atamani kwa kipindi hichi, hivyo ambavyo uko, kuna mtu atamani. Either una matatizo, una shida, una ulemavu, ni mgonjwa nini, unajua kuna mtu kando hata hiyo uliokuwa na wewe hana, yuatamani awe kama hivyo. So kumshukuru Mungu ni kitu cha muhimu sana, na kumwabudu Mungu ni kitu muhimu sana bana, au sio?
kabisa kabisa. Kabisa, manake unaambia ukiona leo sema alhamdulillah, manake hujui kesho ni vipi, na ukiona kesho pia unastahili ushukuru Mungu kabisa.
Kabisa, au sio? So vizuri sana. So tumshukuruni Mungu katika kila hali ambayo ametujalia nao. So tunakomana na swali lingine bana, niambie ehe.
Ndio,
Namba 1 mpaka 6, umechagua 4, umechagua 6, ukachagua na 2.
ndio.
Zimebakia 3, ikabakia 5, ikabakia na 1, au sio? Yamebakia maswali matatu kama sikosei.
Hebu twende moja alafu zibaki hizo mbili, tano na tatu.
Aha, wazi.
Ndio.
Nambari 1 yasema nini bana, chakula gani haukipendi? Unajua mimi kuna mavyakula mengine huwa nayaonaona. Especially nchi ambazo tuko hizi, do chakula kingine cha sijui kama nini bana.
Kabisa.
Kuna chakula gani ambao ukiangalia hivyo unasema hichi, mimi siwezi kula hichi, hata kikapikwa vipi sili.
Mimi nitakwambia vyakula vya Wahindi vya pilipili ndio siwezi.
Lakini vingine mi naswaga tu.
Vyakula vya pilipili ndio ule, chaweza kuwa kizuri lakini kina pilipili. Kwa hiyo utakula.
Siwezi kabisa. Vyakula vyao wakosi pilipili.
Cha kwenu sasa lakini kikatiwa pilipili.
Yategemea labda kachumbari.
Ah, pilipili lao ile ile la Wahindi nini? Unajua pilipili.
Sitaki, siwezi. Siwezi. Hiyo nao siwezi.
Na Wahindi nao pia no, si kidogo bana. By the way, chakula cha Wahindi huwa kina pilipili sana. Kama wewe ni shabiki wa pilipili, unaweza komaa na vyakula vyao vya Wahindi bana, au sio? Lakini ndo kama hivyo bwana yetu bana hapendi vyakula vya Wahindi.
Manake Wewe tofauti, wewe tumbo lako bana bovu.
Mi lakini mbona kama nala.
Kila kitu kinaingia ndani pa. Wewe ujale, wewe na imani hata ukimeza shilingi bana kifika ndani imetulia.
Ah, astaghfirullah, salala,
So unajua umezoea miogo bana wewe.
sio
Ha? Kula miogo mikavu bana bila maji. Ha? So unajua ile miogo inauzwa skuli pale primary, kuna mama kuuza miogo.
Asalala. Mimi by the way nishapiga biashara ya miogo, mimi nishauza miogo. Kuna kipindi fulani nilikuwa nauza miogo.
Zaidiyanusu acha hizo.
Hizi nakwambia, wanaonijua by the way, wanaonijua mimi nishapiga biashara za miogo, nishauza uza miogo ile karai, miogo wa karanga fresh, mafuta nini na nini.
Mibichi ama miogo. Lakini mimi najua hizo kazi ni za mabaya sana, mabaya baya wageni ndo mambo yao.
Hakuna cha ubaya, saa zingine life ya kupiga mzee, saa zingine life ya kupiga yabidi kama vipi wakomaa na biashara yoyote ile ambayo iko mbele yako. Na sioni kama kitu kibaya kabisa, kwa sababu saa zingine mwanangu life ya kuchapa. Ushaichapa na life, yani kwa ukasema mimi alai da hapa kitu ambacho siwezi kufanya labda kuwa nani hiyo tu ndio siwezi kukipeana hiyo, lakini sasa kazi zingine inabidi wafanye mwanangu.
Ndugu yangu, kusema la kweli.
Mimi nishapiga biashara ya miogo na mimi nakwambia from experience, sawa. Ile kitu bana, saa zingine life ikikupiga inabidi unafanya.
Hujaenda pia bana, nimekaa na wewe siku zote hizo bana.
Ah, kuna vitu vingine bana inabidi watulia tu low-key.
Mimi najua wewe ni mjasiriamali bana.
Ah, ujasiriamali si ndio ulianzia huko sasa pande hizo, so hiyo pia ni investment bana.
Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja kama nitakuwa sijakosea. Unajua mara nyingi sana mtu huwa akisha achieve, yani akiwa amepata mtonyo kisawasawa, mtu amejulikana na pesa, watu wamemtambua, akija kuhojiwa unasikia bwana, mimi bana niliuza miguu ya kuku bana, niliuza shingo za bata bana.
Ndio anza kusema. Ah, mimi sina kwamba serious, mimi nakwambia vitu serious, serious.
Hakuna mtu atakwambia siku zote, mtu akitajirika hakuna mtu atakwambia kuwa yeye tayari amepata utajiri tu, lakini lazima mtu atengeneze story.
Ah. Ah, si mimi nakuelezea.
Bana, mimi niliuza shingo za vindege bana, Niliuza bana madonge, niliuza maembe mabichi. Yaani anatengeneza story ambazo zina huruma.
Ah, mimi lakini mimi nakwambia from experience, kitu ambacho kipo cha ukweli na siongopei.
Ndio.
Yaani hiyo kila mtu ambaye labda shaka na mimi ama wale macustomers wangu, sha wao wanajua mimi nishapiga ile mishe sana mwanangu, na ilinisaidia sana kiupande fulani, yani nikawa yanisaidia vitu fulani vikawa vaenda sawa kwa sababu ile biashara.
Ndio.
Mimi ninajisomesha though sikumaliza. Mimi nilikuwa ninaanza kusoma driving, nikaa napiga driving na ile ile biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Napiga huku na ikifika jioni mimi najichukua nda zangu nini na nini.
Ndio.
Au sio? Kwa hiyo wewe unanitazama hapo. Najua kuna wafikira kama mimi natengeneza story. Wafikira kama mimi natengeneza story.
Oh, mimi naomba mkubali Zaidiyanusu ameuza miogo.
Mimi nimeuza miogo kwa wale wanaonijua fresh.
Alafu vipi katika miogo lazima kuna kitu bana nitakwambia kama masala au malimao. Sasa hebu nieleze haya malimao ulikuwa unatoa wapi? Kongowea?
Malimao si mimi mazangu ni mchakarikaji, anakwenda sana twaje huku Kongowea nini na nini, yapita yale machimbo sana.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa hata miogo nini na nini kupata malimao sijui ukwaju sijui nini nini, mimi ilikuwa kwa easy yani kabisa, au sio? Ilikuwa kwa easy kupata, maana jioni ile akija home nini na nini yuaniletea, alafu mimi nachangamka nayo asubuhi. Mwanzo mimi miogo yangu ilikuwa mitamu sana mwanzo, maana ilikuwa naanza kwanza kuichemsha ujue.
Lakini si mimi nashuku.
Ile huwa mwanzo naanza kuchemsha.
Acha. Uliacha lini biashara? Wanitamanisha hapa na mimi mwenyewe sili miogo. Uliacha lini biashara ya miogo bana?
Hizi nakwambia, mwanangu, mimi nilipokuja huku sema nilipopata mchongo, nilipopata, wajua Mwenyezi Mungu akikupa kitu fulani, ashaona kitu fulani mbele kitakuja kizuri.
Ndio. Ndio.
Kuna sababu ya yeye labda ya kufanyia vitu vingine vifanyika. Kwa hiyo mimi nilipokuwa napiga ile kazi, sikupiga muda mrefu, lakini ilinisaidia kiwango fulani, yani ilinisaidia kiwango fulani kiasi kwamba vitu vikawa vaenda sawa.
Ndio.
Yuko ameniwahi, vitu vikawa vaenda sawa.
Ndio.
Na nilipopata kazi nyingine ilibidi kuachana nao. Maana hiyo kazi nilopata ilibidi mpaka nikabidi naacha mpaka classes, ushanielewa? Maana ilikuwa naendelea na classes za driving, lakini tukapata nafasi ya kuja Uarabuni huku kupambana na Waarabu, jua kali, lakini ndio hivyo hivyo ikabidi na quit vitu vingine, unaendelea na maisha zingine, au sio?
Ndio. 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 Lakini ndugu yangu nitasema una moyo sana, ulikuwa na bidii, unajua Mungu amtupe mja wake siku zote, unachokitaka Mwenyezi Mungu huwa.
Maisha yanabidi hivyo. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini mimi nilijaribu, nakumbuka zama hizo nikiwa na
Kabisa.
Kuuza miogo.
Acha siku za miogo, siku za miogo. Ndugu yangu, zama hizo sisi tu ile generation tunakuwa basi tumejua videmu.
Kuuza nini?
Sasa hata ukiambiwa yani hutaki yani kufanya chochote ambao juazi hichi nikifanya nitaonekana. Unaona, sasa kuna ule usharo ambao upo.
Sasa unajua hiyo, by the way, hiyo ni kitu ambayo ina affect sana mayouth. Unajua mayouth wengi sana hawapendi kuonekana yani yafanya kitu ambacho cha mtoani shaya, yani mtu yuonekana anataka vitu ya piga pamba. Ni unajua miogo ile utachafuka nini pale kushikashika masala, makaa kama wapika na makaa, kama ni kuni inabidi wachafuka chafuka pale.
Ndio. Ndio.
Yani kuna yani mayouth hatupendi hizi kazi chafu chafu.
Ndio. Ndio.
Waambua bora mikono ichafuke lakini pesa iwe safi, au sio?
Kabisa.
Unaweza fanya kazi chafu lakini pesa safi, yani unapata pesa nzuri, au sio?
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mayouth wengi wale ambao mko mitaani huko mwaniangalia nini na nini ama mwanisikiliza, ni fresh, usichague. Kuna kazi zingine haufai kuchagua. Kama kitu unaweza kufanya fanya. Kama kitu una access ya kukifanya. Maana kuna kazi zingine mtu akwambia kachimbe mashimo, sijui kachukue kachokore mavi. Mavi nenda chokora wapi? Huwezi kwenda tu kwa shimo la mtu kaanza kuchokora mavi.
Ndio.
Mpaka upate ile channel ya kwenda kuchokora mavi ndio uende. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo channel kama iko usiogope. Nenda ukapambane kwa maana mavi yale, au sio, uchukue uende ukamwage, mwisho wa siku ugali unaingia kinywani bana.
Ndio. Kwetu zama hizo huko ukifanya hivyo wenzako wanakutenga bwana, toka hapa.
Sasa hiyo ndo shida, hiyo ndo, lakini sasa hiyo ni wewe, hiyo ni wewe, ushanielewa?
Alafu ni mchoro sasa. Ndio.
Hiyo ni yako wewe. Kumbuka hii ni yako, sasa ufanyii mtu, ajifanyia wewe mwenyewe.
Lakini wewe unahisi vipi? Yani kazi ndio umejifanyia wewe mwenyewe, alafu unaenda maskani, toka hapa nuka mavi wewe. Wajihisi mnyonge sana.
Sasa.
Toka hapa nuka mavi wewe. Alafu mademu wako hapo anakuangalia mzo.
Sasa hao sasa mazidi. Lakini pia ukiangalia vitu kama hivyo muda mwingi ndio pale inabidi sasa una fail, unajua? Vitu kama hivyo hufai kuconsider kabisa kama wewe ni mchakarikaji. Vitu kama hivyo inabidi wako maana hapo, au sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo bana. Bwana Ismail ametuambia apendi vyakula vya mapilipili, Wahindi wale wanakukata sana ukiwa na mavyakula yao.
Mapilipili nitakwambia, mapilipili maana tumbo langu nalijua kabisa.
Sasa so tunaendelea bana. Swali la hilo lilikuwa swali la ngapi? Lilikuwa swali la kwanza hilo.
Hilo lilikuwa swali la kwanza, ndio.
Au sio? Bado mawili sasa. Bado namba 3 nadhani na namba 5.
Tano, ndio.
Sasa katika hao mawili utakomana lipi lingine?
Nipe namba 5.
Namba 5.
Ndio.
Wazi. Namba 5 yasemaje namba 5? Ulishawahi kushikwa na polisi? Unajua mimi katika maisha yangu yote, yani tangu nianze kukaa mimi sijaishikwa na polisi.
Ndio. Ndio.
Wala sijaifanya sanga ambayo lita involve mapolisi. Najua watu wengine wana nuksi kitsapi.
Kabisa.
Mimi na kitsapi.
Ndio. Kuhusu polisi nitakwambia, yani labda nikuelezee kitu ambacho kili happen lakini sikushikwa. Kulikuwa na harusi.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nimemaliza class 8 hapo, basi niko moto maharusi mchana anipiti. Tukahepa nyumbani, tuenda debe. Kulikuwa na harusi Mikindani, tuenda ngoma Sehemu za Islamic hapo alikuwa tumeenda debe.
Debe ngoma.
Unaona? Sasa ile harakati ya kufika mida ya saa 7 polisi wakatokelezea, wakawa wanataka permit usiku Jamaa hawana permit.
Usiku hiyo ilikuwa.
Ngoma izimwe. Hakuna gari.
Mnyama ukaingia ero hapo sasa.
Mikindani mpaka kabisa.
Unaweza kuaga mashabiki labda na kitu chochote kile.
Mimi nitawaambia tu wasikose kusubscribe. Hicho ndio kitu ambacho tunakipigania pia sisi.
Kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Kama nilivyosema, bado zaidi ya nusu hajapewa mtonyo. Kwa hivyo tafadhali bwana, supporter yenu pia itakuwa pia ni nguvu kwake.
Bana. Muhimu kabisa kabisa bana.
So anayeona video, anayemwona zaidi ya nusu, tafadhali bofa hicho kikengele, subscribe angalau pia afike kupata mtonyo. Au sio?
Kabisa kabisa bana, kabisa bana. Na mtu yote ambaye ana subscribe mimi siku zote huwa na mu appreciate sana. I think last time nilitoa shout out kwa mwanangu Alexo. Na this week nitatoa shout out tena kwa mwanangu Boss Rain. Namjua kama Hamadi Boss Rain. Au sio Boss Rain bana, shout out to you pia. Huyu ni mmoja wa watu ambao wananisaidia sana kupitia kufanya vitu kadhaa ambazo nataka kufanya. Huyo ni mkaka. Na upande wa madada, kuna mdada mmoja anaitwa Samira. Ya, Samira pia ni mdemu mmoja ambaye ananisupport sana kiupande wake yeye vile anavyoweza. So shout out to you Hamadi Boss Rain, na shout out to you Madam Samira pande zote zile ambazo huko huko bana, mimi nakuombea kila la heri bana. Asante sana kwa support yako unaonipatia.
Amina, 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 amina.
Asante sana bana. So watu ndo kama nyinyi bana, au sio? Make sure umesubscribe na ku turn on notification bell. Ni hiyo tu peke yake, hakuna kitu kingine. So asanteni sana bana. Mimi nashukuru sana. Thank you bana brother kwa kuja.
Wallahi nimeshukuru tena sana, nimefurahi sana.
Asante sana bana, au sio?
Unajua mwanadamu hujafa hujaumbika, tumekuwa pamoja, ni kutoa shukurani kwa Allah.
Kabisa kabisa. Kabisa.